Karibia mateso.
Yes.
Alipoangalia kibinadamu alihuzunika, aliogopa, akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niepushe na kikombe hiki.
Ndio. Yes. Oh yes.
Kilichotokea, Roho Mtakatifu akaja juu yake.
Ndio.
Alipokuja juu yake aligeuza ile picha, akaleta utukufu wa Mungu mbinguni, akaondoa picha ya huzuni mbele yake, akaleta picha ya mapenzi ya Mungu, akaleta utukufu wa Mungu, akaleta kusudi la Mungu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Alipoliona kusudi la Mungu, hakuyaona maumivu tena.
Yes. Amen. Amen.
Kwa nini moyo wako umechoka? Ni kwa sababu unavyoviona sivyo Mungu anavyoona, unavyotazama sivyo Mungu anavyotazama.
Yes. Yes.
Unatazama kuchoka na kulemewa na mateso. Mungu aangalii mateso, anaangalia picha ya kusudi lake litakalotokea.
Oh yes. Oh yes.
Na Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu alipoangalia kusudi la Mungu, alipoletewa ile picha ya utukufu wa Mungu, akaona akipewa jina lipitalo majina yote.
Yes.
Akaona malaika wanaanguka mbele yake, vitu vya mbinguni na vya duniani vinamsujudia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuona huzuni tena, hakuona mashaka tena, hakusikia maumivu tena.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ninakuombea kwa Mungu mwaka huu, Mungu akupe picha anayokuwazia yeye.
Amen. Oh yes.
Mungu akupe mwonekano wa kusudi lake la kuumbwa kwako.
Oh yes.
Sio wewe ulitaka kuwepo, Mungu alitaka uwepo.
Ndio. Amen.
Sio wewe ulitaka uishi, ni Mungu alitaka uishi.
Amen.
Kuna namna Mungu anavyotaka uwe kwenye kuishi kwako, na wewe kuna namna unavyowaza kuwa unavyokuwa unaishi.
Ndio. Yes.
Mwenye mpango kamili sio wewe, mwenye mpango ni Mungu aliyetaka uishi.
Amen.
Mtakatifu anakuja kuukamilisha mpango wa Mungu.
Amen.
Kwa nini unaishi na kwa nini upo?
Yes.
Haleluya. Na unatakiwa kuishi kama yeye anavyotaka uishi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anakusaidia kugeuza. Unapokuwa mwombaji, unaomba unavyovitaka, lakini Mungu anakupa anavyotaka.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuridhisha kwamba hiki Mungu anachotaka ndio bora kuliko ulichoomba.
Ndio. Oh yes.
Ukiomba bila Roho Mtakatifu hautaweza kusimama, hautaweza kuwa na amani.
Yes. Yes.
Maana unaomba unavyovitaka, Mungu anakupa anavyovitaka.
Ndio.
Yesu akaomba asiende msalabani, Yesu akaomba asipitie mateso, lakini Mungu akasema, mimi ninachotaka uende msalabani, ninachotaka upigwe mijeledi, ninachotaka wakudhihaki, ninachotaka ulimwengu wote ukushangae, na baada ya kufa na kufufuka ndivyo watakavyokushangaa.
Yes. Oh yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hauwezi ukatawala ambao hujawahi kumzidi.
Yes.
Lazima unapotawala lazima uwe umemzidi.
Ndio.
Ndio maana Yesu alipopitia hakuna aliyepitia.
Yes.
Ndio maana akawa kichwa cha kanisa.
Yes.
Hakupewa kichwa bahati mbaya, alipewa kutokana na maana utendaji wake.
Ndio. Oh yes.
Kijipangia namna ya kuishi unavyotaka, hautafikia mahala Mungu anapotaka ufike.
Yes.
Sasa fikiria Mungu angejibu unachotaka. Mungu angejibu unachotaka.
Yes.
Ulivyokuwa unaona kila unachokiona unasema Mungu kiwe changu, Mungu ninakitama, ungeweka wapi?
Amen.
Maombi ya mwanadamu anayotaka ni kutokana na hisia zake.
Yes.
Lakini Mungu hakupi kupitia hisia zako, anakupa kupitia mapenzi yake na kusudi lake.
Amen.
Ndio maana akakuthibitishia Mungu anakuwazia mema, kwa sababu ni Mungu kwako, kwa sababu ni Baba kwako, kwa sababu ndiye aliyekuweka uwepo.
Yes. Amen.
Haleluya. Ndio maana kiburi cha mwanadamu kinapoinuka, Mungu anainuka kushindana. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu wewe ni kazi ya mikono ya Bwana. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
Yes.
Mungu ndiye ametaka uwe hivi unavyojiona upo.
Amen.
Ila ukifika mbele za Mungu unaona ni kama na wewe ulijiumba fulani.
Yes.
Ni kama vile ulitamani kuwepo leo. Ndio maana Mungu anapokusemesha kufanya kitu chake unasikia kikao ndani.
Yes.
Eti ungejua Mungu ndiye amesababisha uwepo, usingekuwa na kikao ndani. Usingekuwa na maswali. Maswali yanatoka wapi kwa Mungu aliyetaka uwepo? Ni Kwa sababu kuna mahali unafika unaona na wewe ni kwa nguvu yako, ni kwa akili yako.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kile Mungu anachotaka, kile Mungu anachotaka, na Mungu akupe mwaka huu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.